Hii ni W News ya Wasafi Media ikiripoti kutokea hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Na ripoti ni kutokea hapa eneo la kata ya Chamwino, mtaa wa Chinangali, Dodoma mjini, ambapo tukio la moto liliweza kuteketeza nyumba, na sasa mtoto wa mwenye nyumba ambaye kwa sasa ni marehemu Mzee Robert Mwakijambile na mtoto wake anaitwa Benjamin Mwalugeni, yeye ameeleza kwa undani zaidi kuhusiana na tukio hilo la moto na amefunguka kwa ukubwa zaidi kupitia W News ya Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya nikiripoti kutokea hapa jijini Dodoma.
Majina yangu ni Benjamin Robert Mwalugeni, niko hapa mtaa Chinangali. Mimi ni mtoto wa familia hii ambayo imeunguliwa moto, na kimsingi tunawashukuru serikali ya wilaya ya Dodoma mjini, tunashukuru jeshi la zimamoto kwa sababu tulipowapigia simu walikimbia mara moja kuja kutusaidia. Kimsingi nyumba imeteketea. Kimsingi upande vyumba vichache tu ndio vimesalimika, lakini sehemu kubwa ya nyumba imeteketea na mali zilizoko ndani.
Unaweza ukazungumzaje kuhusiana na chanzo halisi cha hali ilikuwaje
Chanzo mimi sikuwepo, lakini nilivyoelezwa na watoto ni kwamba walikuwa wanapika hapa nje na kule ndani kulikuwa na gesi. Sasa ile gesi nafikiri ndio iliyoanzisha huo moto. Kuna jiko la ndani ambako hiyo gesi ilikuwa, huku nje walikuwa wanapika na mkaa. Kwa hiyo nafikiri mchanganyiko wa hiyo moto wa nje na gesi hiyo vinaweza vikawa vilisababisha huo mlipuko.
mpaka sasa hivi? Kwa tathmini haraka haraka, kwa namna ulivyofanya vitu vilivyoharibika, umepoteza vitu kiasi gani?
Yaani vitu vyote, vitanda, magodoro, furniture zote, vyote vimeungua kwa kweli. Vitu vyote vya ndani, vyeti vimeungua na nyaraka zingine. Bado tunaendelea kutafuta kama tunaweza kupata.
Na nyumba ilikuwa ikiishi watu wangapi?
Walikuwa naishi watu wazima watatu na watoto kama 6 hivi. Asante sana.